Mheshimiwa Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika jimbo la Hai wananchi wamekuwa wakipata tabu sana kupata vitambulisho vya NIDA, vinacheleweshwa na sababu kubwa ni kwamba hakuna mashine ya kuprinti hivi vitambulisho. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta mashine pale Hai ili wananchi waweze kupata vitambulisho kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Mafuwe pamoja na wabunge wengine wote ambao wamekuwa wakihitaji kuona wananchi wao wanapata vitambulisho. Mnakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge lililopita na mwanzoni mwa mwaka huu, mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa na malalamiko ya watu wengi kutopata vitambulisho. Lakini serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilifanya uamuzi wa makusudi kabisa kutoa fedha za kutosha kuchapisha vitambulisho vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa wananchi wetu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mafuwe, pamoja na kwamba hakuna mashine pale Hai, lakini mitambo iliyoko Dar es Salaam ina uwezo wa kuchapisha vitambulisho vyote vinavyohitajika kwa wananchi wetu kwa muda mfupi sana. Hivi tunavyozungumza, vitambulisho vya wananchi wa Hai vishachapishwa, kinachotakiwa sasa ni kuvifikisha kwa wananchi. Naomba pengine kama kuna changamoto tutafuatilia kujua hadi sasa kwa nini wananchi wa Hai wasipate vitambulisho wakati tayari vimeshazalishwa na NIDA. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa ule swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 147 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tayari imeanza utekelezaji wa mradi wa maji Dambia Haydom unaolenga kunufaisha vijiji 19 vya Yaeda Kati, Dilimi, Endarati, Endamili, Mukachida, Endanachan, Busonywagwe, Busodagrel, Bashai, Ngadachi, Mwandakwi, Haydom, Galbabi, Yaenda Chin, Mongo wa Mono, Domango, Eshkesh, Endagulda na Harali. Kazi zilizotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa matenki matano yenye jumla ya lita milioni 2,675,000, ulazaji wa bomba kuu la kupeleka maji kwenye tenki la umbali wa kilomita 8.7, ulazaji wa mabomba usambazaji umbali wa kilomita 357.5, ujenzi wa nyumba moja ya mitambo yani pump house na ufungaji wa umeme, ujenzi wa ofisi ya chombo cha watumiaji maji, ujenzi wa vituo 192 vya kutolea huduma ya maji vyenye mfumo wa malipo ya kabla yani prepaid water meters, ujenzi wa mbauti 4 za kunyweshea mifugo pamoja na ufungaji wa pampu 4 za kusukuma maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo upo kwenye hatua za awali za utekelezaji ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2025 na kunufaisha wananchi wapatao 133,737.
Mheshimiwa Flatei, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru kwa hatua na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kuna vijiji vya Getesh, Kamtananat, Gidbio, Dotina, Kaloda, Getel, Musur, Endanya, Maritadu na Kataros. Je, lini unapatia fedha ili kupata maji katika vijiji nilivyovitaja? Swali la pili, kwa kuwa sasa vijiji vilivyotaja ni vingi na fedha umezitoa, je, lini sasa tunaambatana ili kufanya ziara katika maeneo haya uliyoyataja?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hasa juu ya kupigania mradi huu wa Dambia. Lakini kubwa katika vijiji ambavyo amevieleza, nataka nimhakikishie utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Tutatoa fedha juu ya ujenzi wa miradi hiyo hasa katika vijiji vyake ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini jambo la pili, ameniomba kwenda, nipo tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge hasa katika jimbo lake la Mbulu Vijijini kwenda kufuatizama ufuatiliaji wa ujenzi wa mradi huu wa maji.